Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Amma ba'd. Kwa kweli nashukuru Sheikhana Abul Fadhl bihadha ar-raddi al-qayyim aliyomfanyia huyu hizbi. Mimi sisemi kama pengine ni salafi, mimi nasema huyu ni hizbi, kwa sababu haya ni maneno ya kihizbia haya. Sasa mimi nataka kusema hapa aliposema kwamba mashekhe ni wale wale, kwanza kabla ya hilo, hii ni dawa salafia. Hii ni dawa salafia. Dawa salafia ni nani katika mitume aliyekwenda kufundisha mambo hayo ya kisekula? Mtume gani alipelekwa katika umma akafundishe mambo hayo ya kisekula anayoyasema yeye? Akafundishe biology, akafundishe nini sijui, ni mtume gani? Mwana wa chuoni gani katika maulama, kibaru ulamai hadhihi al-umma? Tunawajua kibaru ulamai hadhihi al-umma, Sheikh bin Baz rahimahullah, Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, Sheikh Al-Albani rahimahullah, Sheikh Muqbil Al-Wadi'i rahimahullah, na wengineo kina Sheikh Luhaidan rahimahumullah, na hao waliopo hafidhahumullah. Nani aliyefanya da'wa hiyo ya kisekula na kwenda kufundisha geography na biology na nini? Nani? Sasa hii ni da'wa salafia, da'watul anbiya'i war rusul. Na jambo la kwanza waliloambiwa mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala ni hili, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Hii ndiyo da'watul anbiya'i war rusul, na wamefanya da'wa hiyo mpaka kufa kwao. Wakaja wengine walipofariki, wakaja wengine ila al'an. Na ndiyo hivyo hivyo da'wa yetu ni da'wa salafia, da'watul anbiya'i war rusul. Hatutawacha kufundisha tauhid na kuhimiza tauhid, na hatutawacha kukatazana ushirikina na kutahadharishana bid'a na uhizbia. Hatutawacha, penda uchukie, lakini hili jambo hatutaliwacha kwa sababu hii ni dawa salafia. Nenda katafute mahizbi wenzako kina Barahiani wafundishe huo uchu. Sisi hatutawacha jambo hili. Hii ni dawa salafia almubaraka almasuma. Halafu mashekhe ni wale wale, ndio wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Hii ni dawa na ni ibada. Sisi hatutawacha jambo hili mpaka Allah subhanahu wa ta'ala atufishe, atuondoe hapa duniani. Lakini mashekhe ni wale wale, ndio ni sisi sisi mpaka tufe. Sikina Sheikh bin Baz wamefanya dawa mpaka wakafariki. Mbona ukasema mbona ni wale wale kina Sheikh bin Baz peke yao? Mwaka 2005, mwaka 2000 tumefanya dawa salafia tangu miaka hiyo. Sheikh Abdul Khattab alikuwapo, Sheikh Arafat alikuwapo, na wengineo wengi ambao wamekuwa sasa hivi ni maduat walikuwapo. Kwa kila mwaka kunatokea dai ya mpya. Wewe wasema mashekhe ni wale wale, hakuna, sio mashekhe, kuna wengi basi, kama wewe huwajui. Wengi sasa hivi wamejitokeza maduat, mashekhe wanafanya dawa salafia, ni wale wale vipi? Wewe mjinga nini? Wewe hujui watu nini? Kama ni mashekhe wale wale ningefundisha mimi peke yangu na Abul Fadhi hapa. Mbona kuna wengine wametoka wapi hao? Walikuwepo miaka hiyo ya nyuma? Hawakuwepo. Mbona wasema mashekhe ni wale wale? Huu mtu mjinga huyu. Mtu mjinga ni adui wa dawa huyu. Huyu ni adui wa dawa bila shaka, ni katika ansar a'da'u sunna, sio ansaru sunna, a'da'u sunna. Hawa ni katika hawa. Kwa ndugu zangu Waislamu, msifuate maneno yake huyu mwenye chuki na dawa salafia. Msisikilize maneno ya mtu huyu ambaye ni jahil, mjinga mkubwa. Msisikilize maneno mtu ambaye ni munharif. Msisikilize maneno mtu anaweza kawa ni mulhid. Mtu yoyote anayekataa dawa hii ya mitume bila shaka anakwenda katika ilhad. Utasemaje wewe, mbona kila siku masomo ni hayo tauhidi, wasema masomo ni hayo hayo? Utasemaje Muislamu wasema maneno hayo?
Kwa msisikilize maneno yake, msiangalie maneno yake, huyu mtu anakwenda katika ilhad. Aadhana Allahu wa iyyakum min al-ilhad. Nisije nikayaharibu maneno ya Abul Fadhl. Barakallahu.